Kalamu yangu ya dhahabu juu ya manila ya goldi, nikiandika yale yote ya kuhusu Joseph Kinyamagoha, mzaliwa wa Njombe, kijiji cha Ilembula. Wewe ndio maana halisi ya upendo, ukarimu na kujali, tena mfano bora wa moyo uliobeba subra katika mafanikio. Katika haya naamini si vumbi na upepo wala maji na jua kali vitayafuta yale yote nitakayoandika juu yake, na kauli nitawapa, manila hii iwekwe kila palipo na jina lako, tena ikiwa na muhuri wa moto. Historia yako inatuambia umetoka mbali, na maono yako yanatuambia unakwenda mbali mbali na hapo ulipo, tena katika fikra ya kuwatumikia wananchi. Kitabu chako cha sifa ya kiongozi bora tunakiishi, na lile jarida la miaka 3 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli lilitufunza mengi. Juhudi zako katika kutunza mazingira, tena ukisimama kama afisa uhamasishaji mazingira ndani ya taasisi ya utunzaji wa mazingira ALSF, ni mbegu iliyopandwa kwa kizazi cha sasa na kijacho. Aliwahi kuandika MC Fason, "If you really think environment is less important than the economy, try holding your breath while you count your money." Hakika bro, wewe ni